Naitwa Dr. Kokuberwa Katunzi Mollel, ni mkurugenzi wa udahili na utunzaji wa data kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Lakini kwenye maonyesho haya ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho ya 14 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Maonyesho haya yanafanyika kila mwaka mwezi Julai. Tofauti na miaka mingine iliyopita, maonyesho haya yanaanza leo mpaka tarehe 20, kwa hiyo yanafanyika kwa wiki nzima. Huko nyuma tulikuwa tunafanya kwa siku tatu. Tunataraji maonyesho yatafunguliwa rasmi tarehe 17 na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yatafungwa tarehe 20 na Waziri wa Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako. Madhumuni ya maonyesho haya ni kuwaleta pamoja wadau wa elimu ya juu, hususan taasisi za elimu ya juu. Na mwaka huu tuna taasisi za ndani zipatazo 71 ambazo zinashiriki, lakini kuna taasisi nyingine kutoka nchi za nje kama Botswana, Kenya, Uganda. Lakini pia kuna maajenti ambao wanasaidia udahili wa wanafunzi wanaotaka kusoma vyuo vya nje, na tuna wadau wengine kama NIDA, kama bodi ya manunuzi ambao kwa ujumla ni wadau wa elimu ya juu. Kwa hiyo kuna taasisi zaidi ya 80 ambazo zinashiriki maonesho haya. Lakini pia tuna wenzetu wadau kama NIDA wako kwa wingi na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi watarajiwa kupata vitambulisho vya taifa. Lakini pia kuna wadau wengine kama bodi ya mikopo wapo, na baraza la elimu ya ufundi NACTE pia nao wapo kama wadau wakuu wa elimu ya juu. Dhumuni la maonesho haya pamoja na kuwaleta wadau wa elimu pamoja, lakini pia kuwapatia fursa wanafunzi wa vyuo vikuu watarajiwa ambao wamegawanyika katika makundi matatu. Tuna wale waliomaliza kidato cha sita na wale ambao wamemaliza diploma, lakini kuna kundi jingine ambalo walikuwepo mwaka jana la wale waliohitimu kozi ya foundation ya Chuo Kikuu Huria. Hao ndio tunataraji mwaka huu watadailiwa iwapo watakuwa na sifa kuingia katika vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu Tanzania. Dirisha la udahili limefunguliwa rasmi leo tarehe 15 na kwa awamu ya kwanza litafungwa tarehe 10 mwezi wa Agosti. Lakini nifahamishe umma kwamba TCU haihusiki na udahili ila inaratibu udahili. Muombaji atatakiwa kwenda moja kwa moja kwenye chuo ambacho anataka kuomba udahili, na tumeboresha mifumo ya udahili. Sasa hizi wanaweza kufanya udahili kwa njia ya mtandao, haitawalazimu wao kusafiri kwenda chuoni. Kwa hiyo mifumo yote ya vyuo ya udahili imeunganishwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo waombaji wakitembelea tovuti za vyuo husika, kutakuwa na sehemu inayoonyesha namna ya kufanya udahili kwa kupitia njia ya mtandao. Hata kwa kutumia simu ya kiganjani kama imeunganishwa na mtandao, anaweza akafanya udahili bila kulazimika kusafiri kwenda chuoni na bila kumlazimu kuwa na karatasi ya matokeo. Anaweza anaingiza namba yake ya mtihani alafu anaendelea na zoezi zima la udahili.